Soma katika Mithali 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Ukifuatilia sana, sasa hivi tuna changamoto moja. Tunachokifanya kwenye nyumba nyingi sio malezi, ila ni matunzo. Tunawapa watoto matunzo badala ya malezi, ndicho kinachoendelea sasa hivi duniani. Shida iko wapi? Kwa mfano, ukifuatilia kabisa katika maisha yetu ya kila siku, utaona kwamba tunajali watoto kwenye mambo ambayo yote ni matunzo. Kwa mfano, chakula, elimu, vitu vyote hivyo tunavyovifanya hivyo sio malezi, hivyo vitu ni matunzo na ni ya muhimu, lakini wengi tumeridhika navyo kwamba vinatosha, tumeshamaliza kazi. Kumbe kwa mfano, kuna mama mmoja ilitokea tatizo kwa mtoto wake. Mtoto wake anasoma shule nzuri tu, mtoto wa kiume akagoma, akasema siendi shule mimi. Mama akawa mkali sana, haiwezekani mimi nimelipa ada kubwa vile usiende. Mtoto amegoma. Ikabidi mtu mmoja akae na mtoto amuulize vizuri, wewe kwa nini unakataa kwenda shule wakati mama kalipa ada nzuri na nini? Akasema ile shule chumbani ninapolala na wenzangu wanafanya mambo ya ushoga kila siku ya kishoga na watazama. Kumbe mama busara aliyotakiwa angetumia ni kwamba kwa nini mtoto huyu anakataa, ni mhoji au nitafute mtu mwingine amhoji, labda anaogopa kuniambia mimi shida ni nini. Ili kumbe mtoto yule alitakuwa tu abadilishiwe mazingira, pengine hata ile shule wajulishwe walimu, ahamishwe, atafutiwe mahali pengine, asikae bwenini na watu wa aina hiyo. Kwa hiyo kumbe mtoto alikuwa na wazo zuri la kiusalama, lakini mara nyingi kumbe mzazi yeye, na ndio maana mtoto ukiona unataka kumtuma mahali hata kama ni usiku tu, duka liko tu karibu, unaona mtoto anakataa au anagoma, mtoto anaogopa kukatalia, lakini anaogopa pia kukuambia utani anaofanyiwa huko nje. Ila wewe kwa vile ni mzazi tu uchunguzi kwamba kwa nini mtoto kwa nini yani akatae? Yaani siku zote kuna sababu kwa nini. Kwa nini hiki kitokee? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ndio maana hapo akasema mlee, hakusema mtunze. Kutunza hakuna mtu, watu hawashindi, kwa sababu hata vituo vya yatima vinatunza. Tena unaweza mtoto akarudi ana afya njema sana kwenye kituo cha yatima. Elimu inaanzia kwa mzazi. Elimu ile, kuna elimu ya kuajiriwa, hiyo kitu kingine, na ajira zenyewe hazipo. Lakini kuna elimu ya mzazi ambayo kama hata ipata akakutambua wewe kama mzazi, hata asome vipi, akija ndio wale anafanya kukunyoshea kidole kwenye jicho hivi, utaniambia nini wewe?